Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Okay, Diva.
Waswahili wanasema na kuona kama tambarara deki.
Nadhani wamekupata. By the way, kuna matukio hapa katikati yametokea bana. Na wewe ni moja kati ya watu ambao unamsupport sana Harmonize, by the way.
Okay. Ni my friend siku nyingi tu.
Yeah. Kuna
Watu wanasema si toka atoke WCB, no, mi yule rafiki yangu kitambo.
Alikuwa rafiki yako kumbe since yuko WCB. Kwa nini?
Kuna kipindi alikuwa cause hajai kunikosea kitu mimi, namkasirikia wani. Tuko tunaenda shopping, 24 hours supermarket, like we hang out, we used to hang out. Ndio maana nilikuwa free hata kumzungumzia hata alipokuwa huko.
Serious?
Ukifuatilia interview zangu za nyuma, ukifuatilia interview zangu za nyuma toka alipokuwa huko, mimi nilikuwa namuongelea, na Harmonize, Harmonize, Harmonize.
Tangu alipokuwa WCB. Yeah. So the reason behind ni kwamba hajawahi kukosea kitu chochote kile Harmonize. Ndio maana akawa rafiki yako since yupo WCB.
Kwanza ukikaa naye ni mtu ambaye anakushauri. Hapendi pia ugomvi, hapendi. Anakwambia tu fanya hiki, fanya hiki, be positive. Sasa wewe anajua mimi mtukutu. Anaambia fanya hivi, yani anakushauri vitu vya kimaendeleo.
Okay.
Ndio maana mimi napatana naye yeye, mkewe, yani like ni watu ambao they focus on kazi zaidi.
Ah, okay.
Hamna sehemu au time ambayo you can gossip with him. Huo muda hakuna. Kwa hiyo mkiongea mnaongea kazi.
Okay.
Na ni mtu ambaye sometimes naambia Harmonize sina hela, ananitumia.
Okay.
Kwa mimi na yeye we get along, namkubali yule wewe.
Okay, show yake ile ya kwanza izungumzie show yake kidogo ile ya Dodoma. Umeionaje, ulionaje ile live performance? Maana ngoma nyingi sana aliperform live kabisa na band. Umeionaje ile performance yake?
I think he's moving to the highest level. I'm so proud of him kwa sababu sio wasanii wote wanaimba live.
Yeah.
Na yeye organizing tour zake, it's a big thing. Unajua Wamarekani wengi ndo wanafanya hivyo sasa hivi. Toka, I mean toka zamani.
Okay.
For an artist to be on top list, A list, lazima ujue perform live nyimbo zako na ufanye tour zako, uwe na a big bag ya tour. Kama wana DJ Khaled, wakina Nicki wakienda kwenye tour, wakina Cardi B, wakina Trey Songz, yani kuna basi lina kila kitu for tour.
Yeah. Okay.
Kwa ni mtu ambaye ukimwangalia kwa haraka atafika mbali. Na he's on a positive side, hataki ugomvi, ndio maana anaweza kumpongeza fulani, sio alikuwa zamani namshukuru nini, hatafuti ugomvi. Ukimwona kaongea, imemchukua muda kuongea.
Sema kaachia ngoma yake sasa hivi hapa inaitwa Jeshi. Umesikiliza vizuri lakini? Au hujapata nafasi ya kuisikiliza?
Sasa si unajua entertainment. Mi nyimbo zake nyingi najua, si unajua entertainment tena.
Kuna vibomu amerusha.
Entertainment ilivyo hiyo inaitwa hiyo kama vitani ile. And I think si ukisikiliza vizuri pia, it doesn't mean anampiga mtu labda kidogo. Labda anataka ku get close to Swahili audience ambayo they just love kurushiana maneno.
Okay.
Yeah, labda he's on the side ya Swahili audience. Maana hata ujue ukiangalia kwenye mitandao ukiwa very positive saa nyingine watu wanakuwa wanakimbia.
Okay.
Wanataka uwe machachari machachari. Na mimi nafanya media, ukifanya media, ukisoma media, watu wanataka vitu hizo.
Wanataka vijembe vijembe vibomu.
Na vijembe vijembe, vibomu, kuchambana chambana, yani ndio it creates attention more. Yeah, it creates attention more.
Okay.
Iko hivyo. So whatever anafanya mimi namsupport tu.
Okay.
Kwanza hajai kunikosea. We never had any quarrel. Like we good. He's a good people. Like he's a good one.
Niliona ume comment pia kwenye kile ambacho Harmonize alikifanya kule Dodoma. Niliona comment yako vizuri kabisa. Wewe ushawahi kuwa na urafiki maybe na Jack Wolper?
Nampenda
Unampenda pia?
sana.
Na kipindi ana date na Harmonize ilikuwaje? Ulikuwa unafahamu vizuri mahusiano yao?
Wakati wana date hata nilikuwa nafahamu, nilikuwa naongea nao wote, nilikuwa naongea na Wolper.
Yeah, she's cool.
Ulikuwa waonaje kipindi hicho?
Alikuwa anasema anampenda mwenyewe, mimi alikuwa kuna chat wanachona Wolper, alikuwa anasema mimi nampenda Raj, mwenyewe alikuwa anaita Raj. Sasa hivyo vingine vilivyotokea mimi sijui, lakini as long as
Na wewe ulikuwa na wewe kumbe ufahamu haya ambayo Harmonize aliyazungumza siku ya juzi.
yeah, nilikuwa spam, lakini mimi I believe in honest and truthful, yani mtu aongee ukweli. Yani kama kuna kitu kinakukwaza, mimi naona mtu sema, kwa nini ujifiche fiche? Oh, brand si vitu gani, brand ya nini? Kitu kinakuuma kwenye moyo, open up, shaelewa. Na yeye Wolper kuongea aongee, lakini she's cool, mimi sina tatizo naye. Mimi ni mkweli, unajua eh? She's cool, sina tatizo naye, but I support the fact that Harmonize ameamua ku open up. Sawa, ametoa moyoni, but it doesn't mean kwamba I hate her. I support him, yeah, but it doesn't mean that like I hate Wolper or anything. No, nah, I don't hate her. Like I like her a lot.
Lakini kwa unavyoonekana yale ambayo ameyazungumza Harmonize, wewe asilimia kama 98 hivi umeapa ukweli, umesema ndio ni ya kweli haya. Asilimia kama 98.
Sikusema ndio, nimesema I'm here to support you fully. Yani mi nakusupport as long as umeongea kitu, yani ume open up. Me I believe in I've been raised pia kwa honest, kwa fearless, kuongea truth. Cause mpaka mtu anaongea sio chizi ujue.
Ni kweli.
Yeah, na according to him anasema amemzungumzia sana mkewe. So maybe he's pissed off. Kwa hiyo vipi? Alafu mimi I don't think my ex is fighting, kugombana kupo.
Okay.
Lakini if every day you keep on talking about your ex, akifunguka pia naye ndo inakuwa matatizo hayo.
Inakuwa balaa.
So to avoid it, just keep your distance from your ex. Kama ni marafiki, endeleeni kuwa marafiki, kwa sababu uadui, yani urafiki, ugomvi uwe sio tena muda mrefu. Kuna kipindi mnasameheana kwenye maisha, urafiki unaendelea. So wasapotiane nini, lakini amwambie bwana, please don't talk about my wife, kwa sababu mwisho wa siku that's her wife.
Yeah, of course.
I mean, that's Harmonize's wife. You understand? Huwezi tu ukawa free kumuongelea whenever you feel like. Si sawa pia, kwa sababu yule pia mwanamke ana moyo.
Yes, of course.
Alafu ndoa ina involve watu wengi, familia ina involve so many people. So yani iko hivyo, lakini mi I like Wolper, but I love the fact that Harmonize am open, ameongea. Oh, Wolper naye akiongea tunasikiliza, si unajua waja tuna swing, tunasikiliza, yani that's how it works.
Yeah, ni kweli.
Lakini mtu kama anataka kuongea aongee, jamii iache kuambia watu usiongee unajishusha, unajidhalilisha. Hakuna kitu kujidhalilisha kwenye maisha, hamna hiyo sentence ya kujidhalilisha, labda kutembea uchi mtu ndo umejidhalilisha, lakini kuongea ukweli kwanza kisaikolojia ndo vizuri, una relief, yani you feel a relief, yani unapata ile relief, kwa sababu inakuwa hivi, inawezekana mmeshaongea sana underground imeshindikana, so if you wanna put it public, poa.
Yeah, okay. Mambo yanasawazika.
Kwa mimi I love Wolper, but I love the fact that Harmonize ameongea na Wolper naye akiongea, yani si tupo, yani tunasikiliza.
Tunasikiliza.
Tuna comment madisi wa tunaangalia
Okay,
tunaangalia leo vipi.
Sara mjamzito. Sara nadhani uko karibu naye pia, au na wewe ndo taarifa ulizipata hiyo siku?
Nimefurahia, nilizisikia tu na uhakika nazo,
Okay.
lakini I'm happy for them. I can't wait to be an aunt.
Okay.
Yeah, I love that couple, man.
Okay, that's good. Okay,
Kwa auntie very cool.
tumalizie sasa. Hebu wewe unamuona kwenye wasanii wakubwa hapa East Africa, Harmonize unamweka kwenye namba ngapi hivi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi namba moja.
Namba moja, why?
Nishawahi kusema is my number one and he will always be my number one.
Yeah. Yeah, of course, lakini
Anafanya vitu vikubwa vinaonekana, anapata endorsement zinaonekana.
Okay, nataka tuongee kidogo kiuprofessional. Yaani vitu gani hasa vinaweza vikamfanya msanii awe mkubwa kuliko mwenzake? Yaani huyu awe mkubwa more than huyu, huyu afuatie, huyu afuatie. Kwako wewe.
Kwa Tanzania naona wanaangalia sana namba ya Instagram, si YouTube.
But for what I see,
Kwako wewe.
tunaamini goli la entertainment liko mtaani.
Okay.
Unaweza ukawa you're big on Instagram, YouTube, lakini huku mtaani Dulayo yani ndio oya oya, yani akipigwa nyimbo yake hadi unashangaa, he, hujai kukuta hiyo.
Yeah, hiyo.
Yani msanii ambaye huku sisi mnamuona mkubwa mtaani huko hajulikani, alafu ule mtaani ule yani mpaka mnaulizana. Na media house wanaangalia zaidi mtaani zaidi.
Okay.
Kwa to me I think I don't go with number of views on YouTube. I don't go with number of followers that a person has.
Wewe unaangalia mtaani.
I believe in mtaani wanakupokeleaje, wanakuchukulia vipi.
Lakini research unaifanyeje hiyo ya mtaani, Diva?
Mimi sasa ni mtu wa media, napokea message. Saa nyingine we go places, you ask people, organizing the real research is kind of tough, eh? Lakini you can do zile research zako mwenyewe na ukapata jibu nani mkubwa nani sio mkubwa. Naweza nikasema he's one of those wakubwa, ni moja kati ya hao ambao ni wakubwa, one of them.
Okay.
Na unapotaja A-list, mimi ukinisikiza utasikia naposema, na unapotaja A-list, yani you can't forget to put him on the list.
Yeah, of course.
Yeah, so if you ask me, he's doing good. To me he's number one.
Yeah. He's number one to you.
To me, he's number one. To me, yeah.
Lakini
Kila mtu na mtu wake.
tukifuata uhalisia wanasema wanaangalia number of fan base. Si ni kweli? Wanaangalia fan base ya msanii ikoje?
Unavyoona fan base yake ikoje?
Fan base ya Harmonize.
Akienda si Sabasaba unaona kabisa watu wanavyochanganyikiwa.
Yeah, of course.
Alienda Mtwara ile show yake nafikiri uliona. Show yake ya Dodoma umeiona.
Yeah.
Akitokea hivi sehemu watu wanashtuka.
Lakini mashabiki Diva, fan base tunajumuisha kila kitu, si ndio hivyo?
That is what we call a fan base.
Hata wa mitandaoni pia ndo hao wako mitaani wanashangilia.
Yes. Hata wa mitandaoni ndo hao wako mtaani, na ukiangalia namba yake ya mtandaoni pia
Yeah. Ni kubwa, ni inakuwa ni kubwa by the way.
inakuwa daily. So it means mimi ninavyomuona ni mtu anayetengeneza brand yake. So mtu ambaye anatengeneza brand taratibu na anaonekana hivi, ukilala hivi ukishtuka keshafika mbali.
Yeah, okay.
Najua unachotaka kuzungumzia, lakini I'm just being on the line that he's one of those people ambao anafanya vizuri.
Okay.
Na mimi hapa sasa hivi I support artists wote ambao wanafanya vizuri, lakini ukitaja A-list,
That's good. Lazima.
yani you can't forget to put him on the list. Ndio maana hata walivyochukuliwa for the campaign uliona kabisa yani hakukuwa na namba moja, ilikuwa wote.
Yeah, that's right. Yeah, of course. Yeah.
Yeah, so wote wale wanafanya vizuri, lakini he's my G and I support him.
Okay.